Endapo mtanipa ridhaa, kipaumbele cha kwanza ni mageuzi ya kilimo, mapinduzi ya kilimo. Kwa nini kilimo? Nchi yetu ya Tanzania, 80% ya wananchi wa nchi ya Tanzania, kilimo ndiyo sekta nyeti ambayo ni uti wa mgongo wa taifa letu. Sasa hii sekta kwa jimbo letu la Arumeru Mashariki, 70% ya wakazi wa jimbo la Arumeru Mashariki ni wakulima, wakulima wa kahawa, zao la biashara, wakulima wa migomba kwa maana ya chakula ndizi, na pia ni biashara, lakini pia ni wakulima wa mboga mboga. Sasa katika sekta hii ya kilimo katika jimbo letu haijakaa vizuri. Kwa sababu gani? Wakulima wanateseka, hawana pembejeo za kutosha na wala hawana ruzuku za kutosha. Kilimo cha kahawa kimekufa Meru. Mkiangalia hapa mnaona mfano wa shamba ni migomba. Kahawa zilikuwa zimejaa. Kipindi mimi nasoma hapa Nkwandua Primary, kahawa zilikuwa zimefunga kote huku ni kahawa. Lakini sasa hivi kahawa hakuna. Kwa sababu gani? Wakulima wamekosa watetezi wa kuwapatia pembejeo na ruzuku, lakini pia wa kuwasemea na kufuatilia serikalini ili wapate masoko shindanishi kwa ajili ya kuuza zao la biashara kahawa. Kipaumbele cha pili ni sekta ya elimu. Katika sekta ya elimu tuna shule za kata, ni kweli zimejengwa, niipongeze serikali, lakini bado zina mapungufu. Hazina mabweni kwa ajili ya wasichana wanafunzi wa kike ambao wanatembea umbali mrefu njiani kuja shule au kwenda nyumbani, na huko njiani wanakutana na vishawishi mbalimbali vya wavulana na wanaume, na mwisho wanakatia masomo yao kwa kupata ujauzito na kushindwa kuendelea na masomo, kukomboa familia zao na kuja kuwa viongozi kama sisi siku ya leo. Kwa hiyo nina uchungu na nitaenda kukaa na waziri wa elimu, nitamshauri, nitamuomba serikali itakao kuwapo, nitakaa nao, uwezo wao ninao, najiamini, ni mjasiri, nitawaomba at least shule za kata kweli mmejenga serikali, lakini hakuna mabweni ya watoto wa kike wasichana, ili kuepuka vishawishi vya njiani vya kupata ujauzito na kuacha ndoto zao za kuja kuwa viongozi katika taifa hili. Lakini pia nitasimamia sheria ya elimu, wanafunzi shule za misingi, watoto wadogo wengine wanatandikwa sana viboko vingi. Nitasimamia sheria inasema mwisho ni viboko vitatu. Mwalimu unapomtandika mtoto viboko zaidi ya vitatu, ni unyama na ukatili, ni kumtesa. Huu ni mwili wa damu na nyama, huwezi kuupiga viboko zaidi ya vitatu, lazima utaumia hata kama ni wewe. Kwa hiyo nitasimamia sheria ya elimu, nitafuatilia itekelezwe. Nitatembea katika mashule yote haya ili kuangalia na kuchunguza kwa njia yangu binafsi, je, watoto wanafundishwa katika mazingira gani kupata elimu bora, lakini je, hawapati viboko vya kuzidi? Kuna kipindi wasikia watoto wametandikwa, mikono imevimba, vitu kama hivyo. Huo ni ukatili, haufai na hautakiwi, ila hakuna mtu wa kusemea mambo kama hayo. Mimi niko tayari kwenda kusemea mambo kama hayo. Lakini kipaumbele cha tatu, sekta ya afya. Nitaishauri serikali endapo mtanipa kura zenu tarehe 24 Oktoba kwa ajili ya kuwa mbunge wa jimbo hili, sekta ya afya tupate zahanati kila kijiji. Hapa kijiji cha Ngoro tuna bahati kwa sababu tuna zahanati, lakini kuna kata zingine katika jimbo hili hakuna zahanati. Kwa hiyo nitapambana na waziri wa afya tupate zahanati kila kijiji. Inawezekana, msiseme haitawezekana. Ni kiongozi imara anayejiamini wa kufuatilia. Kama ni rasilimali tunazo. Tanzania ni nchi tajiri sana. Mtu asione kwamba haya mambo hayawezekani, yanawezekana. Hakuna lisilowezekana kwa sababu uwezo huo tunao. Tanzania tumejaliwa rasilimali ambazo ni Mungu ametoa kama zawadi. Kwa hiyo tukisimamia rasilimali zetu vizuri, tutaleta maendeleo hayo na yanawezekana kupata dispensary kila kijiji, kuepuka vifo vya kina mama. Na kipaumbele kingine ni haki ya usawa wa kijinsia katika jamii. Tunaamini kwamba binadamu wote ni sawa, na ilani ya NCCR inajinadi vyema kwamba tunaamini katika usawa wa jinsia zote. Sisi binadamu wote ni sawa. Kuna baadhi ya jamii wanatenga watoto wa kike kwamba watoto wa kike hawastahili kwenda kusoma, ataolewa. Hapana, mtoto wa kike na wa kiume wote ni sawa. Kwa hiyo tunasimamia swala la jenda kwamba watoto wote wanapata elimu na haki sawa za kielimu na za kimaendeleo katika jamii yao. Tuwe na usawa wa kijinsia. Ndio maana leo mimi nimeweza kusimama mbele yenu, ni kwamba sikunyanyapaliwa, nilipata elimu sawa na wengine, nikaweza kuwa kiongozi sawa na wengine, na leo tena niko hapa kuomba ridhaa ya kuwa kiongozi katika level nyingine ya uongozi. Kipaumbele kikubwa, miundombinu ya barabara jimbo la Arumeru Mashariki. Katika jimbo la Arumeru Mashariki kuna janga la kitaifa, kuna ugonjwa Ni ugonjwa wa barabara. Kwa sababu gani? Tumekosa viongozi makini wa kuweza kujenga barabara za kudumu na barabara imara zenye viwango vinavyotakiwa. Nikiwa diwani nitajitahidi sana, na Wanangoropo wenyewe ni mashahidi, barabara hii inayoshuka hapa nilipambana nayo sana. Baba yangu Lazaro anakumbuka na anajua, lakini tuliishia kuona kwamba bado kuna shida ya uongozi wa juu kuleta nguvu hapa, barabara zijengwe katika viwango vinavyotakiwa, vinavyostahili. Ndiyo maana na uchungu huo huo nataka mnipe ridhaa ya kuwa mbunge nikasimamie hii kansa ya barabara katika jimbo la Arumeru Mashariki. Kwa hiyo kansa hii sio hapa tu Ngwandua, ipo jimbo zima la Meru Mashariki. Mtakaponipa ridhaa, nitasimamia barabara, nitasimamia mainjinia, kwa sababu vitu vingine leta na level ya uongozi. Ukiwa huku chini sana huwezi kumkomandi wa juu, lakini ukiwa juu mnakutana juu, kwa hiyo kazi itafanyika. Wana wa Arumeru Mashariki, niwaombe, mtakaponipa ridhaa, mimi ni mwanamke, msiniangalie kwa jinsi ya umbo ni mdogo, kwa jinsi ya muonekano, kwa jinsi ya umri labda bado ni mdogo, ni kijana. Niwaambie tu kwamba angalieni sana kilichoko ndani yangu, msiangalie kwa utu wa nje. Hata Mungu akamwambia Samueli, mimi nachagua kwa kuangalia moyo kiongozi, siangalii utu wa nje. Daudi alikuwa ni mchunga kondoo, ni kijana mdogo dhaifu dhaifu. Wakati kufanya awe mfalme na Mungu, na Daudi, Samuel akaenda kusema nionyeshe watoto wako wote. Akaambiwa hawa hapa ndio watoto wangu wote, akasema kuna mmoja. Kwa sababu alikuwa amefichwa, sababu ni mchunga kondoo, ni mchunga mifugo, hafai, ni mdhaifu. Kumbe Mungu anaangalia moyo wake kwamba huyu ana uchungu, ataenda kuwatumikia watu wangu ninavyotaka. Sio ambao waonekana wana miili mikubwa, wana vitambi, wana nini. Huyo huyo mdogo mdogo, huyo ndo anayefaa kuwa kiongozi. Mungu anaangalia. Kwa hiyo msiniangalie kwa utu wa nje, hapana. Ndani yangu Mungu amewekeza vitu vikubwa sana, na uwezo kukaa na waziri wote niliowasema, sekta ya afya, waziri wa kilimo, waziri wa viwanda. NCCR Mageuzi, endapo mtaipa ridhaa ya kushika dola, kuwa na serikali, sera yao kubwa ni uchumi wa juu, ni kumwondoa mwananchi katika uchumi wa kati ambao Mheshimiwa Rais Magufuli amewafikisha sasa. Kwanza tumshukuru Rais Magufuli kwa hilo, tumpongeze, amejitahidi uchumi wa kati. Lakini NCCR Mageuzi, endapo atapata ridhaa kushika dola, tutawapeleka wananchi kutoka uchumi wa kati kwenda uchumi wa juu, kwa maana mikakati ipo, sera zipo na juhudi zipo na uwezo tunao. Kwa hiyo niwaombe kwamba sasa hivi Tanzania yetu ni katika uchumi wa kati. Magufuli amefanya kazi kubwa kwa hilo, lakini endapo mtaipa serikali, mtaipa ridhaa chama cha NCCR Mageuzi, tunaye mgombea urais anaitwa Yeremia Maganja, mgombea wetu wa urais wa chama cha NCCR Mageuzi. Endapo mtampa ridhaa naye akawa rais, akaunda serikali, ataitoa Tanzania kwenye uchumi wa kati alipofikisha Rais Magufuli kupeleka kwenye uchumi wa kati wa juu.
Anajua anachotaka kufanya na anajua jinsi ya kukifanya, na mambo yote aliyoyazungumza kama kipaumbele, kama vipaumbele, yote yanamuhusu mtu, tena mtu wa Arumeru. Sasa mnataka nini tena? Kwa hiyo niwaombe kwa dhati na kwa moyo wa ukunjufu kabisa, mpeni ridhaa akaibadilisha Arumeru. Mpeni ridhaa akafanye tofauti na waliotangulia. Amesema vizuri, kazi ya mbunge ni kukusanya kero za wananchi na kuziwasilisha kwenye bunge ili serikali iliyopo aweze kuishauri vizuri na kuisimamia katika kutekeleza. Na kazi hiyo wanaweza wakafanya watu ambao wanaufahamu, uzoefu na uweledi kama alio nao Eva. Kwa hiyo tusifanye makosa.